Aya, asante sana. Sijui ni wasanii wa mziki upi, maanake wasanii wengi bana.
Kweli.
Lakini aya, sawa sawa. Tukijibu labda kwa haraka haraka pale kabla ya kwenda mapumziko tena.
Ndio.
Umeuliza swali hapa kuhusiana na 2022.
Yes. Ni kweli kabisa, isitetesi. Ni kweli mimi nimejitoa muhanga kabisa kwamba kuona kwamba ndani ya 2022 nasimama kidete katika kiti cha MCA Rabai Kisurutini ili kutetea haki za wote pale, kutetea eneo langu.
Ah. Ah. Eh. Eh. Rabai Kisurutini.
Yes, Rabai Kisurutini ndio kuanzia hiyo mitaa Mazeras, Rabai Mwele mpaka Kokotoni mpaka Kibanda Sara ya chini huko, hiyo ni Rabai Kisurutini.
Okay. Wow. Uh-huh. Eh. Ala.
Yeah, so si tetesi, sio tetesi hiyo, si hatihati, hiyo ni kweli ndani MCA ya Kisurutini Ward Rabai.
2022 ndani MCA Kisurutini Ward, eneo bunge la Rabai.
Yeah, yes.
Huhu, sasa hapo pana swali hapo sasa.
Kuna swali uliza?
Unapoingia huku, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ndo huyo amekumulika tochi, umepata kile kiti.
Ndio.
Vipi mziki wetu huu tamu tutausikia tena mara itakuwa ndo basi tuanze kuandamana sisi?
Mwanangu, huu utamu utazidi kuusikia kwa sababu sitaki niongee siasa, sababu sio masuala ya siasa sasa hivi, lakini
Eh. Okay. Utakuja kwenye kiti moto siku moja, lakini sio hapa, pale kwingine.
kabisa kabisa mimi ni mkereketwa wa kitambo, na kwa sababu sanaa naona pia vipaji vimeenda chini. Umesikia au wamekuuliza vipi wanamziki watapata support gani wale walio chini ili kuhakikisha kwamba wanafika kule juu?
Ehe. Eh. Mwanamuziki. Eh. Eh.
So ikiwa hatutajihusisha na masuala ya uongozi, je, tutaendelea kulia mpaka lini?
Hapo sasa.
Mimi siachi mziki, hata nikapata kama leo mimi nikuwa MCA, siwezi acha mziki.
Aha. Eh.
Mbona niache mziki na huo ndio ulionifanya nikajulikana? Huo ndio unaonipatia unga, unaonipatia masomo, kusomesha, kuishi vizuri, mziki.
Haya bana.
Siwezi acha.
Ndio hivyo tena. Aya, tumemsikia Chilichili anasema kwamba 2022 yuko katika debe, na pamoja na hilo hata wacha mziki. Kwanza mziki ndio utakuwa unapigwa kwa sana, kwa hivyo itakuwa ni mziki mara mbili, kule kwingine na huko kwingine.
Sana tu, sana sana sana.
Na labda huu ulikuwa ni wito tokea zamani ama ni kwa sababu ya yale ambayo labda umeona katika eneo lako ndo limekupatia huo motisha kwamba wacha nisimame, ama kuna mtu ambaye labda anakutia ufunguo kwamba we simama bana, kwa sababu umekuwa selebu huku, basi hata huku utatoboa tu?
Hapana, hapana.
Mm.
Kwanza sitaki kutumia kigezo cha useleb kama swala la kunifanya mimi kuingia katika siasa.
Mm. Mm.
Ukereketwaji wangu kwa sababu ya kuona maswala fulani fulani mambo hayaendi vizuri na kuna mambo ambayo Rabai yetu inahitaji, ndio maana nikaamua kujiingiza katika ulingo huu kwa sababu nataka kuwa mtetezi.
Mm. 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 Mm.
Unajua msanii ama mwimbaji ama tuseme tu msanii, kiungo cha jamii.
Kabisa.
Yoyote ambayo unaona kwamba hayaendi vizuri, tuko na uhuru wa kuyatengeza kama mziki na tukayawasilisha kwa jamii ili tuone kama yanaweza pata kusikilizwa na yakafanyiwa kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini ikiwa hayataki kuanguka, unabidi unapanda unayatukusa.
Mhm. Kalaka gagba ni kutukuswa.
Sasa hivi ni vivyo.
Mhm.
Kwa hivyo sasa hivi, alafu pia mimi kama kijana nataka kuingia miongoni mwa vijana ambao nataka kuona kwamba kuna maendeleo, kwa sababu vijana wengi tumeogopa siasa, na ukiogopa siasa umeogopa maendeleo, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya Kenya hii, ili mradi hicho kitu kinahitaji maendeleo, basi lazima uingize siasa ndani.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ikiwa tutakosa kuikumbatia siasa kwa wakati huu, inamaanisha hata miaka 60 ijayo basi tutakuwa bado tunaiogopa. Je, wale ambao wako uongozini tayari watakuwa wameshatoka, tutabaki na kina nani ikiwa tutaogopa kuingia katika siasa?
Mhm. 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 Okay.
Yeah.
Aya, asante sana. Kuna anko hapa anasema anaitwa Anko Alex. Kombo la kuro kwa hanga kuko pamwa kwa chenye kotezo.
Tezo.
Anasema salimia sana shemegi, afana anaambia vaa barakoa.